Wafuasi wote wa chama cha ODM na nyinyi haswa, ya kwamba msimamo wa Sifuna hakuna siku utabadilika. Baba aliniambia kwamba ndani ya chama cha ODM kuna demokrasia, ya kwamba kila mtu anaweza kusema ile kitu ambaye anataka kusema, lakini kuna wakora wengine ndani ya chama cha ODM wanasema Sifuna hawezi kuwa na maoni yake kibinafsi. Wananiambia ati mimi Sifuna, hakuna tofauti ya Sifuna the individual or the person na katibu mkuu. Wanasema ati Sifuna akikohoa ati chama mzima imekohoa. Ati leo tukitoka hapa baada ya hii hafla, Mheshimiwa Caleb Amisi aamue atushikie kikaunti ama tushike Chrome ama tutafute mahali busa imeiva, ati nikilewa ati ODM mzima imelewa. Wanasema hata kwa bedroom hakuna Sifuna, ati nikiwa kwa bedroom na wakilisha chama cha ODM, ati nikishindwa kazi kwa bedroom chama mzima ya ODM imeshindwa kazi. Mnasikia hiyo wakora ndio wanasema? Nataka niwaambie wakora waliomo ndani ya chama cha ODM, baba amesema Sifuna ana haki ya kutoa maoni yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo wale walikuwa wanapata wasiwasi wanasema, oh, tuliona Sifuna akisoma sijui statement ya chama. Wacha niseme leo nikiwa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wakati nitabaki kama katibu mkuu wa chama, nitasoma resolutions za viungo vya chama. I will read all the resolutions that are made by organs of ODM except one. Except one. Wanachama ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma. Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi, hiyo sisomi, mnanielewa? Hiyo itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya uko, ukae tayari. Siku ile watasema ati ODM inaenda na Kasongo, hiyo mimi siko ndani, siko ndani kabisa. Nataka wanielewe. Namba 2, nikikuja hapa nilipigia gavana wenu simu, Mheshimiwa Natembeya, anajua ya kwamba niko hapa Trans Nzoia katika kaunti yake, na nimesema watu wote ambao watatusaidia kwa hii shughuli ya kutoa Kasongo mamlakani, hakuna mtu tutakataa kuongea na yeye, hakuna mtu, kwa sababu shughuli ya kuondoa William Ruto ofisini is a national priority project. Is a national priority project. Nataka nirudie hapo, wale ambao hawajasikia wasikie. Kwa hivyo ndugu yangu Natembeya, mimi nataka nikuambie kama ndugu yako, hakuna mtu atanikataza kuongea na Mheshimiwa Natembeya ama kutembea na yeye katika safari huyu Kasongo mamlakani. Jambo la mwisho, mimi nasema haya maneno kwa sababu nina sababu. It is not personal. Simchukii William Ruto, simchukii na sina shida na yeye, lakini ile shida ambayo tuko nayo, Wakenya wanataka kuishi maisha ambayo ni ya huru na haki. Nyinyi kina mama mmewaambia hapa viongozi ya kwamba SHA haifanyi, huku inafanya, inafanya haifanyi. Linda mama ilitolewa haikutolewa? Wanaua vijana wetu hawaui. Sasa ati mimi ambaye nimefunzwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba lazima kila siku tusimame na haki, mnataka ninyamaze wakati mambo yanaendelea mbaya katika nchi yetu? Atufungie maoni macho. Wacha niwaulize, hii barabara yenu imekuwa mbaya hivi namna hii, si ndio? Nataka niwaulize, ukiulizwa wewe kama mzazi, hii barabara ijengwe na tuue vijana wenu wote, ama tukae na hii barabara vile iko na tuone vijana wetu wakikua, mtachagua gani? Mtachagua gani? Tukae hivyo, si Kubaliana kwamba lazima tulinde maisha ya wananchi. Wangapi wanakubaliana? Kwa hivyo tukiendelea kumkosoa, si ati kumaanisha hatutaki barabara, lakini kama hii barabara unatengeneza ndio masubaru ziingie vizuri zikibeba vijana wetu, na ile gari ya maiti isipate shida wakati inarudisha watu ambao umeua, hiyo barabara hatutaki. Tunasikizana? Tunasikizana? Mwisho kabisa, mimi ni seneta wa kaunti ya Nairobi.
Mheshimiwa Super Senator.
Watu wa Nairobi, unajua sisi tunapenda mpira sana, lakini nikitoka Nairobi leo, watu wa kawaida wa Nairobi wameshindwa kupata tikiti za kuenda Kasarani kuona Harambee Stars vijana wetu wakicheza.
Ndio hiyo.
Mnajua ni kwa nini? Mnajua kwa nini? Wakora wa hii serikali wamenunua tikiti zote, ati ndio watu wa Nairobi wasiende huko kuimba one term. Sasa nataka niwaambie, mahali popote tuko tutaimba. Tutaimba tukiwa hapa Lokoro. Tunataka tuimbe tukiwa hapa. Tunataka tuimbe tukiwa hapa, ndio. Wangapi wanasema mwaka wa 2027 lazima William Ruto aende nyumbani? Basi hata wakitufungia kwa stadium, hata wakitufungia kuingia stadium, hawatatufungia kwa hivi, watajasikia. Vijana wetu wa Harambee Stars tunawaambia wale watu mtaona kwa stadium huko wakiwapigia kelele hapa, kuwapigia makofi, hao si wa Kenya, hiyo ni watu ya one term, wakora wa huyo Kasongo wamejazwa kwa stadium, ati wanasema hao ni mafano wa football. The true football fans have been locked out. Na lakini ukweli tutaendelea kusema. Kwa hayo mengi, nataka nitangaze total ambaye hawa viongozi wenu wameweza kuraise, na tumemwambia Mheshimiwa Caleb Amisi, sisi hatufanyi ukora. Hakikisha kwamba kabla ulale leo hawa kina mama wapate pesa zao. Tunaelewana? Yangu nikifika Nairobi nataka nisikie wamama wamepata nini? Pesa. Si ndio Caleb? Wewe ni kijana mdogo, zunguka kwa hawa mama wote uhakikishe pesa ambayo imetolewa na hawa viongozi inawafikia. Kwa hivyo tukiwa hapa tumefikisha kitita cha shilingi elfu ama milioni 3,959 pesa za Kenya. Lakini viongozi, ngoja kwanza, ngoja mwaebaze mlembe. Sisi vile tunakaa namna hii hatuwezi peana pesa ambaye haiko round, haiko complete. Nataka tufikishe 4.